Wametoa excuse, kwa hiyo mimi nafikiri ni mpira tu. Ndio.
MSUVA, poleni kwanza kupoteza mchezo leo.
Asante.
Kibao kimegeuka kwenu msimu huu.
Ya bwana, ndio hivyo.
Mmejisikiaje kwanza mnakuja mnakutana na wenzenu kama walikuwa serious sana?
Ya kiukweli Samatta alijipanga. Amepata wachezaji wake wote. Sisi kuna baadhi ya wachezaji wameomba excuse, tuliotegemea watakuwepo. Kwa hiyo kidogo hiyo imetuumiza, ila kikubwa tulikuwa tunaangalia nini tunafanya kwa wenzetu. Samatta na Ali ni watu ambao wameamua kujitolea kufanya hiki kitu. Kwa hiyo hichi ndio kikubwa ambacho kimetuleta hapa. Hata washabiki unaona hapa nyewe wenyewe waandishi mmekuja kwa ajili ya hiki kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri hiki kitu tunachokifanya ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa sana kwa upande wa ndugu zetu Samatta na Ali.
Mmetengeneza nafasi lakini mmeshindwa kuzitumia. Pengine shida ilikuwa wapi siku ya leo?
Mimi nafikiri kukosekana pia wachezaji. Hata ukiangalia wachezaji wetu walioingia sabu na tuliobakia ndani, yani bado hatulizishi. Kwa hiyo hiyo nayo imetuumiza. Ila tu hiyo sio sababu, kikubwa tulitakiwa sisi tujipange kwa upande wetu. Samatta ameweza kujipanga, amepata matokeo, ndio mpira.
Au kwa sababu mmekutana na kipa mkongwe Juma Kaseja anasema mashuti yako ameshindwa kupenya kwake.
Hamna, kawaida tu.
Wananchi wamejitokeza kuwasupport na hichi ambacho mnakifanya ni mara nyingine tena mnarudisha kwa jamii. Pengine unawaambiaje ambao wamejitokeza kusaidia hili litimie?
Kikubwa mimi nimefurahi kuona washabiki wamekuja wengi na sio leo tu. Hii inabidi iendelee, washabiki wazidi kujaa zaidi ya hivi kwa sababu wanavyokuja kiingilio chao pia kinakuwa mchango mkubwa kwa ndugu zetu. Kwa hiyo mimi kiukweli nimefurahi yani kuona watu kama hivyo wamejaa. Ndio.
Kutokana na furaha yako la kufurahia kitendo ambacho Samatta na Alikiba wanafanya, je, wewe unatarajia labda unaweza ukafanya kitu bora zaidi ya wao baadaye hapo baadaye?
Mimi pia nafikiria, ila kwa sasa hivi tunaendelea kuwapa support wenzetu, ila nafikiria pia kufanya.
Vizuri kabisa. Uongozi wa Ruby, uongozi wa Kibiti na madaktari.
Yeah. Yeah, tutakuja na kitu bora. Tuombe Mungu. Sawa, asante, tuombe Mungu.
Bila kumsahau
Tumeambiwa timu yenu ndio imeongoza kwa kuloga. Yaani timu yenu, Kapteni Samatta anasema upande wa timu yenu ndio umeongoza kwa kuloga. Ni kweli haya? Na
Alafu baada ya hapo tutakuwa tunaambiana
Hamna bwana. Huu mpira tumefungwa, natakiwa tujipange tu. Tunatakiwa tujipange kwa msimu mwingine.
lakini
Samatta timu yake leo kiukweli ilikuwa nzuri, ilikuwa bora, ndio maana amepata matokeo.
Umetishika kuona yupo kule Bakari Mwamnyeto, lakini pia yupo kule Himid Mao Mkami, watu ambao unawajua ni vyuma kweli kweli walikuwa kule, lakini huko kulikuwa kuna Sure Boy na Mudathiri.
Ya kiukweli mimi leo nisifiche, Samatta alikuwa na wachezaji wazuri, sisi wachezaji wetu wengi leo wametoa excuse. Ndio maana ukiangalia hata kikosi chetu kilikuwa kizuri, lakini sio kizuri sana kama misimu ambayo imepita. Kwa hiyo mimi nafikiri tutajipanga kipindi kingine, na kikubwa tu sio kwamba tumefungwa, kikubwa kitu gani ambacho kimetuleta hapa. Hicho ndio kikubwa. Tumemaliza salama, tunashukuru Mungu, basi tunajipanga kwa msimu unaokuja.
Juma Kaseja amekupa challenge yoyote ukiwa unataka kufunga mashuti yako?
Yeah, amenipa challenge kwa sababu ni golikipa mzoefu na mimi bado naendelea kujifunza, kwa hiyo amenipa changamoto kiukweli.
Bwana, kama siko sawa, msimu uliopita katika Nifuate ulikuwa hauna timu. Kama unakumbuka.
Nilikuwa ninayo.
Ulikuwa katika mgogoro labda na timu yako.
Yeah, lakini nilikuwa team Kiba hata hivyo. Nilikuwa team Ile sikuwepo.
Ulikuwa na mgogoro na timu yako halisi.
Ndio.
Sema leo mmewaamini sana wasanii wengi ndio maana mmefungwa.
Bwana acha.
Tunda
Ali leo katukosesha sana magoli Ali.
Ali ndo kafanya hivi?
Ali katukosesha magoli leo.
Tamani kama golikipa.
Hatunda golikipa mzuri, sema tu apunguze kitambi, hicho ndio kikubwa.
Yule Mario amewatoa kimasomaso.
Mario ametutoa kimasomaso kikweli. Mimi hata sikutegemea, katafanyia surprise.
Lipiza kisasi msimu ujao pengine.
Tutajipanga kiukweli, tutajipanga, hamna tena sababu hiyo. Ndio.
Shukrani sana.
Ambacho nini kinaendelea.